Mimi nilisema na leo nasema wazi kabisa, ni vile tu waandishi wanapenda kuchukua kile kitu wanachokitaka. Msimamo wangu tangu siku ya kwanza ilikuwa waliosababisha Simba kutokuingia ndani kufanya mazoezi wachukuliwe hatua, mpira uchezwe.
Wachukuliwe hatua.
Mm.
Na hoja yangu ikajikita kwamba Simba kutokufanya mazoezi halikuwa jambo la dharura kwa mujibu wa ile kanuni ya 34 ibara ndogo ya 1-3.
34.
Ibara ndogo ya 1-3 inasema kama kutakuwa na jambo la dharura na mamlaka ambayo ni TFF wakaridhia, basi mchezo unaweza kufanya nini?
Dharura. Ukaahirishwa
Kuahirishwa. Lakini timu kugomewa kuingia uwanjani halikuwa dharura. Na kwa nini nasema tena haikuwa dharura? Kwa sababu tumeshuhudia ni mara nyingi inatokea klabu inashindwa kufanya warm up ile ya mwisho, mazoezi ya mwisho kabla ya mechi.
kabla ya mechi.
Tumeshuhudia vilabu vya nje ya nchi vimekuja havikufanya warm up. Tumeshuhudia Yanga, sisi tulikwenda Tunisia kucheza naye Etoile, tukachelewa kufika na masaa ya kule yakapishana.
Kabisa.
Tunafika kesho tunacheza mpira, huwezi kufanya warm up saa 8 za usiku. Tukaingia kucheza na Etoile tukapata 2-1. Donald Ngoma alifunga lile goli la kichwa. Simba alishawahi kwenda kucheza pasipo kufanya warm up ya mwisho. Jambo la dharura ni lile ambalo halijawahi kutokea au limetokea liko nje ya uwezo wa vilabu viwili. Hiyo ndio tunaita dharura.
Labda ni nani ambaye anapima dharura? Kwa sababu nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikasema kwamba TFF na bodi ya ligi inawezekana wametumia kile kipengele, inawezekana labda ni ripoti ambayo tunaambiwa mkuu wa usalama ule mchezo Hashim Abdalla tunaambiwa alifika pamoja na match commissioner, wanasema kwenye ile tukio la usiku walifika.
Mm. Mm.
Inawezekana ripoti ya wale maafisa wawili walivyorudi kwenye bodi wakaona wa itemu ile situation kama ni dharura au jeli, kwa sababu ulishakuwepo. Dharura inapimwaje mpaka mamlaka ikaamua kutemu kwamba kile kitu kama ni dharura?
Cha kwanza umemwongelea Hashim, ni askari senior ambaye kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha hakuna vurugu kwenye eneo la mpira,
Yes, kabisa. La mpira.
Okay.
na ndio maana yeye yuko attached kwenye nini? Kwenye mpira.
Usawa salama ya.
Manake uwepo wake yeye pale ulitosha kabisa kutengeneza discipline ya timu kuingia kufanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Lakini ndio kile sasa tunasema baba sharubu, mtoto sharubu, mama sharubu.
Tunavimbiana.
Mimi sikutegemea kama kiongozi mkubwa wa polisi ambaye yeye ana wajibu wa kuhakikisha anatengeneza usalama mahala pale, anatoka anakwenda kuandika taarifa pasipo kufacilitate timu kufanya nini? Kuingia uwanjani. Na ndio maana nikasema tunaahirisha mchezo. Jamani, huu ni mjadala uko wazi, tusikimbie hiyo hoja. Hivi timu kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi ni dharura?
Si dharura.
Lakini wenzetu wametumia kipengele cha dharura, kanuni ya dharura kufanya nini? Kuahirisha mchezo. Kwa mimi na wewe Kasuga tunakubaliana kwamba mchezo umeahirishwa katika mazingira ambayo sio ya dharura. Sisi tunaelewana? Kwa sababu nimesema hapa, na kama kuna mtu anataka kunipinga anipinge kwa hoja. Hivi Tanzania ni mara yetu ya kwanza timu kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi na hawakucheza? Sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Timu nyingi tu hazijawahi kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo na zikaenda kucheza. Angalia Dodoma, wanatoka wanakwenda Lindi, wamechoka, wanafika kuliko wafanya mazoezi, wanatunza nguvu, wanaingia kucheza.
Mm.
Kwa kwenye mpira wa Tanzania, hoja yangu, swala la timu kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi halikuwa la dharura.
Labda kabla Sara hajauliza swali. Kuna tukio kama lililotokea la Simba, unaweza kusema hili la juzi kwa namna moja ama nyingine lilikuwa labda jepesi ukilinganisha na labda ambalo ndugu zetu wa Simba pia walikutana nalo kwenye mechi dhidi ya Pamba, kwa sababu ya Pamba ndio mambo yalikuwa mengi mpaka watu walipandishwa kwenye gari ya polisi. Kwamba kama ile ya Pamba labda unaweza kusema kwamba labda kwa mazingira labda ilionekana nzito zaidi kuliko hii ambayo ilitokea Benjamin Mkapa. Inawezekana Jerry ni kwa sababu tukio liliwahusisha Yanga likaongeza uzito na Simba wakapata hiyo nguvu, na hata ile barua watu wengi wa Simba wanaonekana wamesimamia kwenye kipengele cha walionekana makomando ambao wanaaminika au kwa sura walitambulika kama watu wa Yanga. Inawezekana usimba na uyanga pale uliingia kwenye hili jambo, kwa sababu kama game ya Pamba mpaka kwenye gari la polisi watu walipandishwa lakini wakacheza.
Mm.
Lakini hili la hapa au ndo usimba na uyanga uliingia pale, DNA yenu sasa ilikaa.
Manake sasa majibu tunayo kwamba tulitegemea ule mchezo wa Pamba ndio ungehairishwa, Badala yake mchezo ulifanya nini? Ulichezwa.
Ulichezeka.
Hili la Yanga na Simba wote tunakubaliana kwamba Simba hakuwa tayari kucheza na Yanga na alikuwa anatafuta sababu ya kupitia hapo na akaipata sababu akapita. Umesema vizuri kabisa. Tukio la Pamba lilikuwa ni tukio kubwa kuliko hili la Simba. Lakini kingine ambacho nataka tutafakari, umesema walikuwa wanazuiwa, lakini Hashim Abdalla alikuwa pale. Hivi nataka nikuulize swali. Kati ya Hashim Abdalla, askari polisi mwenye vyeo vya kutosha, na komando wa Yanga, ni nani mwenye mamlaka ya kukomandi usalama?
Askari ambaye ni mkuu wa usalama wa mchezo na ni senior muda mrefu sana.
Na si alikuwepo? Na si alikuwepo?
Yeah.
Sasa swali nakuuliza, kwa hiyo Hashim na makomando wa Yanga ni nani mwenye mamlaka ya kuhakikisha timu inaingia kucheza?
Kuna eneo linatajwa pia la meneja.
Ngoja kwanza. Tutakwenda mpaka kwa meneja. Mimi nimeuliza swali moja tu. Kati ya Hashim ana nguvu zaidi na alikuwa pale.
Hashim ana nguvu zaidi.
Maana tulitegemea Hashim angetumia mamlaka yake kwa sababu yeye ni liaison wa usalama ndani ya TFF. Umeelewa? Kwa tutegemea Hashim angetumia mamlaka yake kuambia nyinyi makomando, hebu sogeni sasa, acheni fanye kazi yangu. Timu ifanye nini? Ingie. Tunakuja kwenye meneja. Meneja alishasema wazi hakupata taarifa. Na meneja akaenda mbali zaidi. Taarifa zinasema bara maada Simba kusema kwamba ndo tumekuja ndo tumekupa taarifa. Meneja akasema basi nipeni muda niandae mazingira ya nyinyi kufanya nini? Mazoezi.
Mazoezi.
Na mazingira yanaandaliwa kwa sababu ndani ya uwanja kuna saa, kuna yale magoli ya kufunga na kufungua hayapo. Ndani ya uwanja unakuta watu wanatengeneza zile marking, wana makopo ya chokaa nini nini. Kwa yale lazima yatolewe, uwanja uandaliwe, timu iende kufanya mazoezi. Na ukisoma taarifa ya Yanga, sio maneno ya Jerry Muro. Ukisoma taarifa ya Yanga inasema jitihada zilifanyika za makusudi kuhakikisha Simba anafanya nini? Anaingia. Lakini wakiwa kwenye jitihada hizo, klabu ya Simba ilifanya nini? Iliondoka.
Iliondoka.
Sasa sio maneno yangu, ni maneno ambayo yako ndani ya taarifa maalum. Lakini turudi kwenye taarifa ya Simba. Kumbuka Simba, moja kati ya mambo mengi aliyoandika kwenye taarifa yake ambayo ipo, tusome, iko kwenye mtandao wa Simba.
Kwenye mtandao ya.
Wanasema wao waligomea kucheza. Umeelewa? Waligomea kucheza kwa sababu ya zile vurugu.
Kucheza. Yeah.
Kwa hiyo kinachokwenda kwenye bodi ya ligi ni suala la vurugu. Na anayehusika na vurugu ni vyombo vya usalama. Si umeelewa? Lakini zile vurugu hazikuwa vurugu zenye muendelezo, kwamba zimeanza asubuhi kama mvua ya masika inanyesha mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Hapana. Ni watu walibishana, labda mazingira yakaandaliwa ili timu ifanye nini? Ingie kufanya mazoezi. Kwa lazima turudi uangalie hata Simba wenyewe walikuwa waerevu sana kutokujiingiza kwenye mambo yasiyowahusu. Lakini lingine tunakubaliana hapa. Kama kanuni inasema ni makomando wa Yanga ambao walisumbua, nilitegemea bodi ya ligi ndani ya saa 70.